Msikilizaji wangu nakusalimia katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimekaribisha, ni ibada ingine nzuri, ni siku ingine ya Jumapili ambao Bwana Mungu atakutembelea kwa nyumbani yako katika jina la Yesu. Nimekuwa kwako kila siku ya Sunday na watu ambao tumeongea na wao wamenipigia simu, wamesema kwamba wanabarikiwa na hii kipindi, na niko na so many followers ambao wananifuata kila siku. Nataka kusema kwamba Mungu akubariki sana, na walike jirani yako iko karibu na wewe, tupate kupambana pamoja na kuendelea pamoja for 30 minutes na Bwana Mungu atakubariki. Jina langu naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Nikwambia kwamba mimi niko chini ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is my boss, he is my mentor and I bless him wherever he is. Na ningetaka kukuambia kwamba tega masikio kwa dakika kama 27 hapo na utapata kubarikiwa. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba shinda zile ambao uko nazo zitaanza kukauka kuanzia misisi katika jina la Yesu. Unaona jambo lolote ambalo mtu anakuwa nalo linakuanga na misisi. Hakuna jambo halina misisi. Hata ukigonjeka ugonjwa kama wa kansa, utaona kwamba uko na misisi. Kuna pahali ambayo inakuwa imejishikilia. Na ile kansa lazima uende therapy, inachoma mara mingi mpaka ile germs inaanza kukauka. Na aidha niwe ni laana uko nayo katika maishani mwako, kuna chanzo cha hiyo laana. Na jambo lote linapokaukia kauka juu na likose kukauka mizizi, hilo jambo kurudi kwake ni mara moja tu, utaona kwamba limeanza kuchibuka mara nyingine. Ndio naona kwamba mtu anaombewa anapona, after some time ule mtu anapata shida lingine kubwa sana. Ni kwa sababu ile mizizi ya ile jambo lake halikukauka, ile shida alikuwa nalo haikukauka. Unaposoma kitabu ya Lamentation chapter number 5, kitabu ya Lamentation chapter number 5 inasema kwamba our fathers sinned and they are no more, but their iniquities, au uovu wao umeletwa juu yetu. Kumaanisha kwamba kuna madhambi ambao kuna shinda tunapitianga, si kwa sababu sisi mimi leo tumetenda dhambi, lakini iko na mizizi kutoka katika ukoo wetu. Biblia inasema kwamba Yeremia akiandika hiyo kitabu ya Lamentation au ya Masakaya alisema kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawamo, lakini shinda zao zimepitishwa kwetu. Kumaanisha kwamba kuna mambo unapitia katika maishani mwako, si kwa sababu wewe kuna dhambi ambayo uliyotenda, bali kuna mambo baba zenu waliotenda, babu zetu waliotenda, na hiyo ndio mizizi imeshikia mahali pale. Na niona kwamba Mungu wakati aliita Abraham alimwambia kwamba ondoka kwa baba yako, kwa watu wa nyumba yako, watu wa kabila lako, and the people from your fatherhood, ili ile mizizi yote ambayo babake Tera ilikuwa connected na Abrahamu iweze kukatwa. Na wakati Abrahamu aliondoka kutoka kwa babake Tera, aliambiwa kwamba usije karudi mahali pale au kijanako Isaka, ili kusiwe na connection again. Na tunaona kwamba wakati Isaka alikuwa naoa hakuweza kurudi mahali pale. Abraham alipatia Eliezer kiapo, akaambia kwamba uende pale ambapo tulizaliwa, uletee kijana wangu mke. Na wakati alifanya namna ile, Abraham akathibitisha au akapiga muhuri maneno ya Mungu ambayo ilikuwa ameongewa, na kwa hivyo uovu wote wa babake Tera au kumfuata Tera alikuwa na kasoro moja kubwa, ni kwa sababu wakati Mungu aliambia alitumana kule nchi ya Canaan, mtu wa kwanza kutumwa akuwa Abraham, alikuwa babake Tera, lakini alipofika Haran akakwama mahali pale na hakuweza kutimiza mapenzi kamilifu ya Bwana. Na ndio tunaona kwamba Mungu akaona kwamba Abraham akiendelea kuwa na ile genes za Tera babake, kuna mambo hataweza kukamilisha, hataweza kutenda mapenzi kamilifu ya Bwana. Kwa hivyo akaambia Abraham, ili usiwe na uovu kama babako, usiwe na usembe kama baba wako, usiwe na laana ambayo baba yako alikuwa nazo, because babake Abraham hakuwa ametambua Mungu wa mbinguni, alikuwa anaabudu miungu migeni. Kwa hivyo Mungu akaambia Abraham, usije ukavuka tena, usije ukarudi nyuma tena kule ambao uliotoka, katika jina la Yesu. Nasema misisi yote ya guka yako, misisi yote ya your grandfather and your grandmother, ile ambayo imekukata maisha yako, usije ukaendelea, tunaikata siku ya leo katika jina la Yesu. Yaani misingi ya mtu kwa mle mtu mwingine inakuanga inaconnectiwa na umbilical cord. That's why unaona kwamba kila binadamu amezaliwa akona alama, akona Umbilical cord, ako na kitovu. Hiyo ndio barabara inakuwa traced. Na hata scientists na wa saikolojia wamesema, wamegutuka wakajua kwamba kuna mambo inatokana kijamii. Saikolojia, the psychologists have already discovered there are issues which come from the family lineage. Unaona kwamba mtu, kuna familia ambao watu wanagonjeka kifafa, kuna familia watu ambao wanagonjeka mambo ya kisukari, awe kuna familia watu ambao waoleki, kuna familia watu lazima utufuze bibi wa kwanza uwe bibi wa pili ndiye atandumu. Kuna familia watu wanakufa wakiwa miaka michache. Ni kwa sababu hayo mambo yote iko na misisi. Lakini siku ya leo nataka kuwasomea andiko moja katika Biblia ile ambayo inasema kwamba shinda yako inaanza kukauka kuanzia misisi katika jina la Yesu. And I declare today, msikilizaji wangu, ujumbe wa siku leo ni kwamba your problem will dry from the root. It will start drying from the root in Jesus name. Iwe ni umaskini, naomba kwamba uanze kukauka kuanzia misisi. Iwe ni magonjwa, ianze kukauka kuanzia misisi. Iwe ni barrenness, ianze kukauka kuanzia misisi katika jina la Yesu. Jioni ya leo nataka kusome andiko katika kitabu ya Marko, kitabu ya Marko mlango wa 11, the book of Mark from chapter number 11, kuanzia mstari wa 20. Nasema hivi: And in the morning as they were passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter, calling to remembrance, said unto him, Master, behold, the fig tree which thou castest is withered from the root, has dried from the root. And Jesus answered and said unto him, Have faith in God. For verily I say unto thee, that whatsoever shall say unto this mountain, Be thou be removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that these things which he has said shall come to pass. Hii ni story moja Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake katika kitabu ya Marko, alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu imani ndani ya Yesu. Na unapokuwa na imani thabiti katika Yesu, hakuna jambo hata moja haliwezekani. Kwa hivyo Yesu akaenda kwa wakiwa na kundi yake, wakapitia katika mti inji moja, na wakapita wakapata mkuyu ambao Biblia inasema kwamba haukuwa wakati wako wa kuzaa matunda. Na ninaona kwamba I don't know what the interpretation here, because the Bible says it was not the time for the fig tree to produce fruit. Lakini Yesu akaambia mkuyu, ningetaka unipatie matunda. Na ule mkuyu aukawa hauna matunda. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hata ikiwa haukuwa wakati wa mkuyu kuzaa matunda, Yesu akaulaani. Na wakati aliulaani, Biblia inasema kwamba walipopita pale the following morning, Peter alikuwa mtu wa ufunuo, anataka kuongea ufunuo kidogo as we move on. Na akasema kwamba Yesu, tulipita hapa siku ya jana na nimeona kwamba huyu mti umeanza kukauka kuanzia misisi. Peter aliona ule mti umeanza kuwither, umeanza kuhoha, umeanza kukauka polepole kwa umbali. Lakini hakuangalia ule kukauka kwa mti kutoka kwa ule juu, lakini aliona kwamba ili kuwe dalili ya mti kukauka, lazima kuwe misisi yake imeanza kuoza. Na kwa hivyo akaambia Yesu, huu mti ulikemea jana na umeanza kukauka siku ya leo kuanzia misisi. Yesu akamwambia kwamba, nakwambia kwa hakika, jambo lolote ambalo utasema bila kuwa na shaka ndani ya moyo wako litafanyika. Alimwambia kwa jambo lolote ambalo utasema bila kuwa na shaka litakauka, litafanyika. Anataka kuambia kwamba kuna mengi sana ambayo katika maishani mwako, yale ambayo unategemea mtu mwingine aweze kuiondoa, lakini ndani ya kinywa chako na nguvu ya kutosha. That's why Biblia inasema kwamba unapokuja ndani ya Kristo Yesu, wewe ni kiumbe kipya, mambo ya kale imepita. Alafu Biblia inasema kwamba in the book of Corinthians, Mungu tengeneza madhabahu ndani ya moyo wako. Mtu yoyote anakiri Yesu ni Mwokozi na ako na imani katika Bwana, kuna madhabahu imetengenezwa, madhabahu ya kwa sasa, madhabahu ingine nje ya maisha yako nguvu katika jina la Yesu. Yohana akiandika kitabu ya First John alisema kwamba ile kazi Mungu alikuja kufanya ni kuharibu kazi ya ibilisi. Kwa hivyo every day kuna kazi ambayo inachimbuka katika maishani mwako, lakini ndani ya kinywa chako, ukiwa ndani ya Kristo Yesu, uko na nguvu ya kuharibu kazi ya ibilisi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo Yesu akaambia Petero, ikiwa utaamini kuanzia leo na ukose kuwa na shaka, jambo lolote ambalo utakuwa nalo na katika maishani mwako litaanza kukauka. Nataka kutangazia siku ya leo, unaonisikiliza, hata kabla ya kumaliza ujumbe wa siku ya leo, kuna mtu ako na kansa mguu na kuona mguu wako umekuwa na vidonda miaka mingi sana, zaidi ya miaka 10 na kitu, zaidi ya miaka 20, kile kidonda kiko pale kwa ile mguu na unaendelea kukatwa. Na kutangazia siku ya leo, hiyo kidonda kwa hiyo mguu yako itaanza kukauka siku ya leo katika jina la Yesu. Na hiyo mguu wako hautakatwa kwa sababu hata hiyo kansa iko na misisi, na jina la Bwana.
Liko nguvu kuliko majina ingine yote. Biblia iko na jibu kwa kila jambo lolote binadamu anapitia. Unajua Peter alikuwa anatembea na ufunuo, na ikiwa kuna kitu ambayo ni muhimu katika maisha ya mtu ni kuwa na ufunuo katika Mungu, revelations in God. Mtu yote ambaye hana ufunuo anafika mwisho wake, anainua mikono na anasarenda. Lakini mtu ambaye anatembea na ufunuo, unapofika mwisho wako unapata ufunuo mwingine, kama vile Elijah alipata ufunuo wakati nyama zilikwisha, alipata ufunuo akaondoka, akauliza Mungu, yes, nyama imekwisha, maji imekauka, what next? Akapata ufunuo, akaambia enda kwa mwanamke Msarephathi. Alipoenda mahali pale, Mungu akuongelesha Elijah. Elijah alipata ufunuo, ako na nguvu, anahitaji nyumba, lakini ako na pesa, ako na ufunuo, imani ya kuteremsha mikate. Kwa hivyo akaambia huyu mwanamke, usiwe na wasiwasi, wewe mimi nahitaji mahali ya kukaa, wewe unahitaji chakula, we can combine our effort. Akaitisha, akaangalia juu, unga na mafuta ikawa mahali pale miaka 30, miaka 3 na nusu bila kukoma kila siku. Kwa maana mtu wa Mungu anafaa kutembea na ufunuo. Petero alikuwa anatembea na ufunuo, and that's why Yesu alisema kwamba nitajenga kanisa juu yako na misingi ya kuzimu haitaitingiza. Mtu yoyote anatembea na ufunuo. Pengine msikilizaji wangu, siku ya leo ulikuwa unafanya biashara aina fulani, na kwa sababu ya corona biashara imefika mwisho. Usi wakati ufunga vilago uende nyumbani. Ambia Mungu akupatie ufunuo uanze biashara nyingine katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba ukifukuzwa mji huu enda kwa mji mwingine, ukienda kutoka kwa hiyo mji mwingine enda kwa mwingine. Kabla ya kumaliza ile mzunguko, Bwana atakuwa amekuja. Kwa hivyo siku nyingine Yesu akapatana na Petero in the book of Matthew chapter 16, na akauliza Petero, watu wanasema mimi ni nani? No, pamoja na wanafunzi wake wote, wote wakanyamaza. Wakaanza kusema, wakasema kwamba wanasema mimi, wewe ni Elijah, wewe ni Jeremiah, wewe ni one of the old prophets. Lakini akauliza, je, lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Petero, Biblia inasema kwamba yeye ni peke yake ndiye alijibu Yesu. Au wengine wote walinyamaza, kwa maana Petero alikuwa anatembea na ufunuo, alikuwa ameamini neno la Mungu 100%. I want to tell you brethren, unapoamini neno la Mungu na kuwa daraja katika maishani mwako. Neno la Mungu ni daraja, pale popote utakuta hakuna daraja. Unapoamini neno la Mungu na kuwa daraja, na hiyo ni kuliamini kwa ufunuo, unapata ufunuo kwa neno la Bwana. Akaambia Yesu Kristo, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Kutoka mahali pale unaposoma Biblia vizuri, inasema kwamba attention ya Yesu ikaondoka kwa wanafunzi wake wote, akaface Petero na akaanza kuambia Petero, juu yako Petero nitajenga kanisa na misingi ya kuzimu haitatingiza. Akasidia Petero, jambo lolote utamba hapa duniani nami nikiwa mbinguni naipiga muhuri. Yani akaongea maneno mazito yale ambayo ilipatia Petero kuwa na nguvu. Na niona kwamba hata wakati Yesu alisema anaenda kukufa, Petero alimfuata Yesu, kwa maana alikuwa na ushuhuda kweli kweli, alikuwa na imani. Na hata wakati Petero alifika pahali akalegea nyuma na akamkana Yesu. Unaposoma kitabu ya Yohana pale mwisho inasema kwamba Yesu akaenda kumtafuta na akaambia Petero, kweli ulinikana, lakini rudi tena kwa kondoo uendelee kuchunga sana. Alimwambia mama wawili, go back and take care of the lamb, go back and take care of the flock. Alimwambia achunge ile kondoo ndogo na watoto wa kondoo, na akaambia kwamba uchunge kondoo kubwa. Wakati uko na imani katika Bwana, wakati umepata ufunuo katika Mungu, hakuna mlima utakuwa mbele yako, kwa maana ufunuo utakupatia namna vile utapanda mlima. Ufunuo utakupatia namna vile utateremka katika mabonde. Mtu ambaye ako na ufunuo hafikangi mwisho wake. Mwisho wako nakuwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Siku nataka kusema kwamba mambo yote ambayo unapita katika maishani mwako, kama vile Petero aliona, alisema kwamba jambo lolote, alisema kwamba huyu mkuyu umeanza kukauka kuanzia mizizi. Ujumbe wa siku leo ni kwamba yale mambo yote imekuja katika maishani mwako, naomba ianze kukauka kuanzia mizizi. Ningetaka uweze kuona kama vile Petero aliona, hakuona mti umekauka kuanzia majani peke yake. Alisema ikiwa majani imekauka, hata mizizi imekauka. I declare to you in the name of Jesus ya kwamba huu ni mwaka mambo yote itakauka, hata hii corona pia itakauka katika jina la Yesu. Kama vile ilikunja, hivyo ndivyo itakauka ikiondoka katika jina la Yesu. Kuna mambo katika maishani mwako imeanza kukusumbua. I want to tell you, jambo lolote na kusumbua liko na mizizi, na unapoanza kuongelesha kiini ya mambo, the foundation, the roots of the problem, inaanza kuweka mahali pale. Na jambo la kwanza kuioga ni kusimama kidete katika Bwana.
Unaposoma Genesis chapter number 11, chapter 15, sorry, from verse number 11 to verse number 16, inaongea kuhusu Abraham. Abraham hakuwa mtu mtakatifu kwa maana alikuwa na vikwazo zake. Abraham hakuwa mtu mtakatifu vile katika matendo, kwa maana alikuwa na mambo kadha wa kadha alikuwa anafanya. Alichukua msichana wa kazi akamweka mimba Hagar, akazaa na yeye, na mambo mengi sana mengi Abraham aliyofanya. Lakini there are three things Mungu aliangalia katika maisha ya Abraham. Jambo la kwanza, the Bible says, the book of Genesis 15, ndio inasema kwamba Abraham believed God. Jambo la pili, Abraham trusted in God fully. Jambo la tatu, Abraham relied on God. Jambo la nne, Abraham steadfastly, yani alifuatilia Mungu kwa makini. Jambo la ingine, Abraham alimwegemea Bwana. I want to tell you, ukitaka kuwa successful in life, you can have money na sifike mwisho. Unaweza kuwa na jamii likwishe, unaweza kuwa na mashamba ugonjeke, uze kila kitu ikwishe, lakini unapotegemea Mungu, when you rely on God, hata ukianguka utasimama tena katika jina la Yesu. Na that's why Paul alisema kwamba hata nigongwa nianguke chini, Mungu atanisimamisha tena katika jina la Yesu. Wewe ambao mambo imekuja katika maishani mwako, imekugonga, umeanguka chini, na kutabiria siku ya leo kulingana na kitabu ya Korintho mlango wa 4 inasema kwamba Bwana Mungu atakusimamisha tena katika jina la Yesu. Paulo alisema kwamba hata nikianguka usijichekelee, kwa maana Mungu atanisimamisha tena. Hata nikisimika, Bwana Mungu ako na uwezo wa kunivuvua tena. Na hiyo ndio imani Abraham alikuwa nayo wakati aliambiwa na Mungu atoe mtoto wake Isaka. Alisema kwamba na nitamtoa atoe kama dhabihu, lakini one thing I know, hata nikitoa Isaka, jambo moja ambalo najua kuhusu Isaka ni kwamba Mungu ako na uwezo wa kumfufua tena. Mtu yoyote ako ndani ya Kristo Yesu, Mungu ako na uwezo wa kufufua mara nyingine tena. Unafika pahali unatembea na miguu, umefika bahari umekanyaga chini na rimu kama vile watu wanasema, lakini kuna uwezekano, kwa maana kuna nguvu katika pale msalaba, kuna uwezekano kwa msalaba wa Yesu Bwana Mungu akufufue tena kama vile alifufua Yesu. Mungu alifufua Yesu katika kaburi, na Biblia inasema kwamba kaburi ikakaa wazi. Hivyo ndivyo natangaza siku ya leo, yale mambo yote imekufa ifufuke na kaburi kae wazi, mpaka jambo lolote lilikuwa limesikwa liweze kutokea katika jina la Yesu. Mungu apate kubariki. Kitabu ya Job chapter number 20 verse number 15, Ayubu wakati alifika mwisho wake, Bwana Mungu alimsaidia akapata ufunuo na akasema chochote kimekufa kitatabikwa. Natangaza siku ya leo katika maishani mwako, chochote kimekufa, uwe kama Ayubu vile aliona, alisema kwamba chochote kimekufa, chochote kimemezwa kitatabika. Akaona watoto wake ambao alikuwa amekufa sorry, akaona ngamia zake ambao zilikuwa zimeimbiwa, akaona ng'ombe zake ambao zilikuwa zimepotea, akaona nyumba zake za watoto wake zile ambao zilikuwa zimechomeka. Akaketi chini akapata ufunuo na akasema kwamba chochote kimemezwa. Natangaza siku ya leo, utajiri wako pale ambao umemezwa utabikwa katika jina la Yesu. Mzee wako yule ambaye amemezwa na ulevi, Bwana Mungu amtabike katika jina la Yesu, na kile kimekuwa scattered, Mungu ailete pamoja in Jesus name. I want to tell you today I'm standing on this scripture ya Peter alisema kwamba mkuyu umeanza kukauka kuanzia mizizi. Haujui vile kanisa lako litakavyokuwa wakati ambayo ibada itafunguliwa, lakini nataka kutangazia siku ya leo itakuwa maradufu, hata nguo itaongezeka maradufu katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi, ule Mungu alianza kazi njema ndani mwako atakuja kuikamilisha katika jina la Yesu. Do you know you are very important before God? Mungu anakuasa vyema. The one of the problem that make us run away from God is because we don't know the principles katikati yako na Mungu. Unaposoma the book of Isaiah chapter 62 verse number 1, Mungu alisema kwamba kwa sababu ya Zayuni sitapata amani. Alisema kwa sababu, because of Zion I will never be at peace. Alisema kwa sababu ya Zayuni. Mungu anasema siku ya leo, kwa sababu yale mambo mengi ambayo unapitia katika maishani mwako, Bwana Mungu hatapata amani mpaka kushughulikie juu chini katika jina la Yesu. Kwa sababu ya Zayuni, kwa sababu ya maisha ya familia yako, pengine watoto wako wamekuwa watoto ambao ni watukutu, watoto ambao ni walevi, watoto ambao wanakunywa madawa za kulevya. Mzee wako amepotea kusaidii, alipata watoto na wewe lakini akakusahau akaenda kwingine. Mungu ako na uwezo wa kumrejesha nyumbani na amweke mzigo mara tena katika jina la Yesu. Mungu apate kubariki msikilizaji wangu siku ya leo, kwa maana wewe ndio Sayuni ya siku ya leo. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ya Sayuni, Isaiah 62 verse 1 anasema kwa sababu ya Sayuni sitapumzika, na kwa sababu ya Yerusalemu sitapata amani mpaka salvation, wokovu na utakatifu usonge mbele na ukuwa na nuru kubwa. Alisema kwa sababu ya Sayuni sitapata amani, na kwa sababu ya Yerusalemu sitapumzika mpaka wakati Mtakatifu na hata wokovu utaangaa katika hiyo mji. I declare in the name of Jesus today, Mungu asipate amani mpaka Zayuni yako iwe na amani because of you, kama vile alisema kwamba in the book of Isaiah alisema sitapata amani. Mungu hatakuwa na amani maishani mwako mpaka wakati mahitaji yako yote itasurutishwa, itatendeka, ataifanya kulingana na kilio chako katika jina la Yesu. Wajua God is so powerful. When he comes in your life, he don't ask anyone permission. Anakuja na anaongea maneno kama pumzi na mambo yake inaumbika kwa urahisi. Nilikuwa naangalia vile Mungu aliumba dunia, ye aliongea kwa urahisi. Aliambia Yesu simama, because Jesus is the light. Na kabla Yesu Mungu kuongea, Biblia inasema kwamba kulikuwa kumejaa giza. Kwa hivyo akainvite Yesu ambao ni mwangaza. Yesu akasimama juu ya maji, giza ikatoweka, na kupitia Yesu akasema kwamba let there be. In a very simple manner alisema let there be light. Right, wakati ilianza kuangaa, akaona dunia nzima. Yesu anapokuwa ndani ya maisha yako, I declare to you in the name of Jesus, kile kimeharibika, God shall bring it to order in Jesus name. Iwe ni maisha yako, iwe ni shinda yako, mambo yote ambayo haijakuwa sawasawa, Bwana Mungu atairejesha fomu katika jina la Yesu. It doesn't matter what people think about you. Unajua wakati mtu ameanza kusoroteka na kuanguka chini, au mali imeweza kuondoka kwa maishani mwako, marafiki wanakuondokea, marafiki wanakutoroka, lakini Yesu anasimama na wewe katika jina la Yesu. Hata wakati umekufa, tunaona kwamba Yesu akienda katika kaburi ya Lazarus, kila mtu alimwambia kwamba usiende mahali pale, kwa maana Lazarus ananuka. Yesu hakujali mnuko wa kifo Lazarus, hakujali mnuko wa maisha ya Lazarus. Pengine wewe unanuka kwa mashinda umepotea, umepitia. Pengine wewe unanuka kwa mambo yale ambayo umepitia. Hata ukiangalia na mtu yote yule anakupointia kindore, anasema kwamba huyu mtu alipoteza mbao, huyu mtu aliachana na Mungu, huyu mtu ni Mungu anamdhulumu. Mambo yale mengi watu wanaongea, huziwe na hayo. Wewe hakikisha kwamba uko katika pamoja na Yesu, uko na pamoja na Mungu, na maisha yako itakuwa ngangare katika jina la Yesu. I declare to you in the name of Jesus, ule Mungu alitembea Lazarus akutembele siku ya leo katika jina la Yesu. Hakujali kama Lazarus alikuwa ananuka, aliingia ndani alikaribia kaburi na akaita Lazarus na Lazarus akaondoka. I declare to you in the name of Jesus, yale mambo ndani ya maisha yako haimo, Bwana Mungu aite na iweze kurudi tena katika jina la Yesu. Yale mambo yote imekufa maishani mwako, Bwana Mungu airejeshe kwa sauti yake, kama vile aliita Lazarus, alisema Mungu, kwa sababu ya hawa watu najua wananisikia, na akasema Lazarus come out. Mara moja Lazarus akaitika, aliposikia sauti ya Yesu akaitika. Do you want me to tell you something very very important? Mungu alisema kwamba mkikosa kunisifu nitaambia mawe inisifu, kumaanisha kwamba hakuna jambo hata moja ambao halisikii sauti ya Mungu. Siku moja nilienda kutembelea dada moja, my sister in law, na wakati alikuwa wakati mbaya wake, hakuwa na namna, hakuwa na anything. Na nilipokaribia kwake nyumbani, nikasikia kulikuwa kitu kama saa 4 hivi, nikasikia akiomba na alikuwa anatambilia kabati, akasema wewe kabati, kabati hauna unga, wewe kabati pokea, pokea, pokea sukari, wewe kabati pokea mafuta, wewe kabati pokea whatever. Akasema mambo mengi sana, na nilikuwa na shilingi kama 200 nilikuwa nimepanga kumpatia, it was many many years ago. Na niliposikia vile alikuwa anaomba akitambilia ile kabati, alikuwa anasema kwamba kabati uko na masikio pokea unga, uko na masikio pokea sukari. Nikaendelea, imani yangu ikaenda kuinuka, na vitu vyote alikuwa anatanja, kwa maana alikuwa anaomba, nilikuwa hapo nje nikisikia. Alipomaliza kuomba nikasema hodi, akaniambia karibu nikupigie chai. Nikajua kwamba hakuna sukari huku, hakuna manjani, hakuna mikate, hakuna mayai. Nikampatia pesa ya kumsukuma siku kadhaa. Ni kwa sababu alitambilia kabati. I want to tell you today, tambia hiyo gari yako, tambia hiyo kitanda yako, tambia hiyo nyumba yako ambayo haina viti, hiyo bedroom yako ambayo haina kitanda kuilalia, itambilie siku ya leo. Kitanda itapatikana, viti itapatikana. Tambia hiyo nyumba yako pengine haina stima, unatumia kando, itambie siku ya leo. Mungu ako na uwezo wa kubariki. Don't look on one direction. Unaweza angalia direction moja, lakini Mungu atakutoka na nyuma katika jina la Yesu. Mungu, the Bible says Abraham, Job alisema nilitafuta Mungu mbele, nikamtafuta Mungu nyuma, na kana kono sikumwona, lakini Ayubu akasema hivi, najua kitu moja, Mungu yujua njia zangu. I want to tell you today, we ni mtu wa maana sana, we ni mtu wa maana mbele za Bwana, we ni mtu wa faida mbele za Bwana. Kitabu ya Zakaria chapter number 2 and verse number 4 to verse number 8 ilikuwa inaongea kuhusu mtumishi, ilikuwa inaongea kuhusu watu wa Israeli, kwa maana watu wa Israeli walikuwa watoto wa Mungu by right, walikuwa watoto wa Mungu by redemption.
Yani the people of Israel were the children of God by birth, by the right of birth. Yani walikuwa hakika, walikuwa watu wa Mungu na Mungu alikuwa anawajali sana. Na kwa hivyo in those days watu walikuwa wanakaa in cities na every city ilikuwa inawekwa ukuta ili adui akija asije akaingia kwa urahisi. Lakini this time round Mungu akataka kuonyesha watoto wa Israeli vile anawajali. Akasema kwa sababu mko watu wengi Jerusalem ambao mtaingia ndani ninyi na ng'ombe zenu, hakutakuwa na ukuta. Yani all the other cities ambao sikuwa watu wameko ndani na kuna ukuta ulikuwa unawazunguka, but these people of God, Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba mtaingia ndani lakini hakutakuwa na ukuta waje wa protection ninyi na ng'ombe zenu. Akasema kwamba mimi Mungu nitaweka ukuta wa moto. He said, "You shall enter in Jerusalem, yet there will be no hedge around it, but I shall be the wall of fire around you." Akaweka ukuta wa moto kwa hiyo mji wa Jerusalem. Watu walikuwa ndani, watu walikuwa wanaona, walikuwa wanaona wakiwa kwa umbali. Mtu adui walikuwa wanakuja, waikaribia, wakiona kama kwamba hakuna ukuta, wanakuta Mungu mara moja moto unasimama, wanashangaa, hatuoni ukuta wa mawe, hatuoni ukuta wa miti. Lakini Biblia inasema kwamba walipokuwa nakaribia, Mungu alikuwa ukuta wa moto kwao. I want to declare today in the name of Jesus, Bwana Mungu aweke ukuta wa moto kwa maisha yako. Bwana Mungu aweke ukuta wa moto kwa watoto wako, wawe karibu na hata kule wameoleka. Bwana aweke ukuta wa moto mahali pale, adui akiingia maishani mwao, Bwana Mungu awakute ukuta wa moto mahali pale, wakose nafasi ya kuingia katika jina la Yesu. Jambo lingine Mungu aliambia watu wa Israeli, the same chapter of the book of Zechariah chapter number 2, aliwaambia kwamba yule atamuguza ni kama kuguza mboni la jicho langu. I want to say there are two things Mungu atafanya wiki hii kwako na mwaka huu, na hata corona isikie pale iko hiyo ugonjwa wa corona, ya kwamba wewe Mungu atakuwekea ukuta wa moto, wewe na jamii yako, na hata kule wameoleka, na hata kule umeoleka na kule umetoka. Jambo la pili, wewe na jamii yenu mtakuwa kama mboni la jicho. Hakuna mtu nimewahi kuona ameingiza kidole katika mjichoni lake, kwa maana the eye is very sensitive. Unapoingiza kidole kidogo, jicho linafunika. Hivyo ndivyo itakavyokuwa maishani mwako. Biblia inasema kwamba Mungu atakulinda kama vile alindaye mboni la jicho lake. Jambo la mwisho Mungu atafanya katika maishani mwako, na ningetaka ufanye kitabu the same chapter of the book of Zechariah, the same book of Zechariah chapter number 4. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mzee mmoja governor alikuwa anaitwa Zerubabeli. Na this man called Zerubbabel akatiwa moyo na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Zakaria, akaambia kwamba wewe ni mkubwa, ongea. Na akasema kwamba wewe ni nani mlima mkubwa umesimama mbele ya Zerubabeli? This morning ningetaka uulize maswali, shida iko mbele yako, wewe ni nani? Kwa maana wewe uko na alama ya Yesu, uko na alama ya damu ya Yesu aliyokufa na akafufuka. Na wakati damu alama mashida imeona alama ya Yesu inaondoka yote. I declare to you today, ongelesha kila mlima maishani mwako na utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Zerubabeli alisema hivi, wewe ni nani mlima mkubwa umesimama mbele ya Zerubabeli? Utakuwa tambarari. I declare today in Jesus name, mlima wote umekuwa mbele ya maisha yako utakuwa tambarari. Iwe ni ugonjwa, iwe ni maskini, iwe ni shida ya jamii yako, iwe ni drug addiction, jambo lolote limekuwa mlima maishani mwako, I declare iwe temporary katika jina la Yesu. Jambo lolote limekuwa mlima katika maishani mwako na itabiri katika jina la Yesu, itakuwa temporary kuanzia leo in Jesus name. May God bless you so much this morning. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministry Githurai 45. Ukifika Progressive State na mwendo wa 200 meters. Namba yangu ya simu ni 0722603678. 0722603678. Tumia hiyo namba kwa sadaka yako, kwa maombi yako, tutawasiliana, utabarikiwa. God bless you so much. We meet next Sunday. Bye bye. Amen and amen.